Naam.
Kwani huyu chifu anakutafuta nini sasa?
Eh.
Hebu mimi ninavyokufahamu tofauti na sasa hivi.
Ndio.
Sasa hivi umekuwa mpole sana. Hebu fanya mambo yako ya zamani.
Da! Afu umenikumbusha kweli. Nimtwende nyumbani mara moja.
Kwa hiyo kulima ndo basi.
Hapa kubasi kulima.
Sawa.
Twende.
Kwa hiyo tunaenda kwako.
Eh.
Makuti. Naelekea nyumbani.
Yaani umenikumbusha sana.
Nakuamini.
Yaani nikifika naenda kule aliponiachia marehemu babu yangu kule, naenda kutoa hazina zote. Kijiji atanitambua. Ndio maana nakupenda.
Mimi nakufahamu. Mimi nakufahamu vizuri sana.
Eh.
Mkuu, Chief. Silimula.
Silimula.
Chifu nimemkuta.
Chifu umemkuta. Utamsubiria kwenye eneo lake kule.
Sawa. Hebu nimsubiri.
Sawa sawa.
Silimula.
Sirimula. Vipi kiongozi, mbona taarifa ghafla?
Mguu huu ni wako.
Basi karibu.
Baba, mbona umekasirika?
Mzee Makuti. Makuti.
Hey.
Naomba nisaidie maji.
Amira.
Oh.
Ile maji huyo. Chinduli.
Karibu. Baba, mbona amekasirika? Shida nini?
Hayo mambo ya wakubwa. Usitake kujua, wewe mtoto mdogo sana. Mzee Makuti.
Hey.
Ah. Nashukuru umefika kwenye mji wako. Acha mimi nikaangalie familia yangu.
Basi sawa. Ila usikose kuja kwenye ile mila yetu ya siku ile. Bila kuchelewa, sawa?
Sawa.
Haya, sawa.
Mimi natoka.
Haya, salimie.
Chief, kama nilivyokuambia awali kwamba safari hii ni yako.
Naam. Sawa kabisa.
Kwanza napenda nikupe pongezi, hali ya uongozi wetu hapa kijijini inaendelea vizuri sana.
Ndio. Nafurahi kusikia hayo.
Hivyo mambo yako barabara. Hongera sana chief.
Nashukuru, ndio maana nikakuteua wewe kuwa mtu wangu wa karibu.
Ndio.
Unanisaidia vitu vingi sana hapa kijijini.
Kabisa kabisa chief.
Usivunjike moyo. Pambana hivyo hivyo.
Mimi nitakutumikia wewe chief.
Asante sana.
Muda wote, wakati wote.
Asante sana.
Lakini vile vile kuna jambo nimekumbuka.
Lipi hilo?
Wakati nakuja nimepishana na rafiki yako.
Yule Makuti?
Wakati natoka zangu huko kutafuta madawa, nimemwona Bwana Makuti na Bwana Chinduli.
Chinduli wa nani huyo?
Kabisa kabisa. Kwa inavyoonekana wameghadhibika mno. Imefikia hatua mpaka tunashindwa kusalimiana. Sielewi wamekwazika wapi.
Imefikia hatua hiyo?
Haswa.
Bwana Chinduli. Nitamtafuta kitu chake. Chinduli sio mtu mzuri.
Ina maana ugomvi wenu na Bwana Makuti hamjamalizana tu?
Yule Bwana Makuti ana matatizo na mimi yule. Toka kipindi kile alivyokosa uongozi, Bwana Makuti amekuwa hasadi sana kwangu.
Naona bahari imeshaingia ruba. Hebu acha mimi niende. Utakapohitaji msaada naomba tuwasiliane.
Nikikuhitaji nitatuma vijana watakuja.
Sawa.
Sirimula.
Simula. Unatokea wapi huko?
Nitoka kijiji cha pili.
Wewe nilikwambia huyu mwanangu msimpeleke mbali huko.
Peleka kidogo tuko nayo mwambie nipeleke sehemu fulani kata miti hapo nyuma.
Kijana wangu, kuwa makini sana na mzee Makuti. Mzee Makuti ana uhasama mkubwa sana na familia yangu. Anaweza akanishindwa mimi akaja kukuathiri wewe. Na wewe ndio unayekutegemea mimi hapa katika urithi huu. Kuwa makini sana na mzee Makuti.
Sawa, hilo naelewa, nipo makini. Ila nilikuwa naombi, nahitaji kutoka mara moja. Naelekea shamba.
Unaelekea shamba la bondeni?
Ndio.
Sasa kuwa makini kukutana na mzee Makuti. Bwana wewe.
Naam.
Kuwa makini sana mwanangu.
Sawa, nitakuwa na makini sawa.
Huyo akirudi hata kachubuka na kukata mikono yote.
Haya, sawa.
Mwanangu kuwa makini.
Sawa.
Muende mwe kurudi.
Haya.
Ah, maisha bana. Panga. Wewe
Kimwaga.
nini?
Yaani wewe kila siku unalewa, kila siku unalewa. Sikia nikwambie kitu.
Hiyo haikuhusu.
Mwanaume lijali yule anashika jembe na kwenda kulima. Wewe unafanya kazi saa ngapi? Kila siku unalewa.
Hiyo
Kimwaga.
moja. Shoga yako. Eti shoga yako. Ndio ni shoga yako. Unajua kilichomkuta. Sawa bwana, shoga yako nimemkuta kule. Unaona? Nimemkuta kule. Nitakwambia baadaye. Umeelewa na?
Kimwaga unapotea.
Bwana, unasikia bwana? Ningekuambia shoga yako kilichomkuta. Ila nitafute kwa muda wako mwenyewe.
Kwa staili ipi?
Bana, nionyeshe njia niende zangu. Kwanza hapa kwako mke wako alienda kwao.
Kimwaga. Njia hii hapa, huku unapotea.
Wapi?
Mimi kwangu hapa, wewe pita kule, tembea. Kimwaga. Anguka basi ukaangukie.
Baba, mimi naenda kukata kuni za jioni. Baba. Huyu mzee leo sijui kapatwa na nini jamani. Haya. Lamta.
Oh.
Mbona unapanga vipi?
Naelekea kwenye kuni.
Oh, basi vizuri tufuatane wote.
Ah, sawa.
Haya tena. Yaani rafiki yangu. Yaani wewe baba leo kakasirika. Yaani sijui hata ana shida gani. Namuongelesha hanijibu. Yaani hafanyi chochote, kajifungia tu ndani. Sijui ana matatizo gani.
Shoga yangu, achana nao watu wakubwa.
Eti? Ila kweli.
Unaona shamba hili?
Ndio.
Kutoka kule mpaka kule nyuma ya mti ule kule.
Kule.
Alafu kuna watu wengine hawajamalizia kulima. Unaona hapa hivi?
Kipande hiki hapo.
Jana maelekezo walime mpaka pale. Unaona bado hajamalizia.
Aha. Kwa hiyo inabidi nianzie kule.
Inabidi anzie kule. Kama kija siku yoyote uelekeze kutoka hapo kwenda hivi. Mpaka kule, kwenye kile kimti mwisho kule.
Kuna kule juu.
Unaona? Mashamba makubwa.
Ni kweli kabisa. Kuna eneo nzuri sana tena.
Mashamba makubwa. Kwa hiyo unaenda hivi, unaenda hivi. Ni wewe tu unajinafasi.
Eti. Inshallah. Kwa hiyo kipande hiki tu tunaruhusiwa kufanya kazi eti.
Sio hapa tu, mpaka kule. Unaona ule mti wa mwisho kule?
Kule mbele.
Mti wa mwisho kule. Unaingia tena hivi. Unajua zamani wazee wetu walikuwa wanarusha yale mawe yale. Unarusha jiwe kuanzia hapo mpaka kule itakapoishia ndio mpaka wako.
Limula.
Simula.
Samahani mfalme wangu, nilikuwa naomba ruksa, nataka nikatembele mashamba yetu bondeni.
Mashamba yako chini. Utaenda na huyu.
Asante mtumishi wangu.
Kuwa makini. Kuwa makini. Chombo cha mfalme hiki. Umeelewa? Mpeleke.
Silimula.
Silimula.
Simula, mnafanya nini hapa?
Tunatafuta kuni Malkia.
Tunakata kuni Malkia.
Vizuri. Sasa basi, hizo kuni mkate shamba hili, msishuke ile shamba langu la bondeni. Tumeelewana?
Sawa Malkia.
Sawa Malkia.
Tumeelewana?
Silimula.
Simula.
Mlinzi mkuu Paladudu, chifu ameniagiza, anakuhitaji mara moja.
Silimula.
Simula.
Paradudu.
Ndio mkuu.
Nimekuita kuna jambo limenikera. Ukiona mpaka nimekuita wewe, imani imeingia moyoni. Kuna kijana anasambaza taarifa mbovu hapa kijijini. Kwa kumkomesha nimeamua kukuita wewe. Sasa popote utakapomuona anahitajika afike hapa. Paradudu, nafikiri unanitambua vizuri na nakutegemea wewe katika ulinzi wa hapa kijiji.
Mashaka mkuu, nitafanya hiyo kazi.
Sasa.
Amila.
Abe.
Shoga yangu nikwambie kitu.
Niambie.
Shoga yangu kuna mkaka nampenda.
We.
Na yeye ananipenda.
Haya, nani tena?
Shoga yangu mbona una haraka hivyo?
Sasa nataka nimjue shemeji yangu.
Usijali utamjua una haraka nini?
Haya.
Vijana, nimewaleteni hapa na jambo zito sana.
Mkuu.
Chiduli, kuna kitu uliniambia, ile swali limenifikisha sana. Mtoto mdogo sana unataka nimpoteze hapa duniani pamoja na kijiji chote hiki. Sawa?
Sawa mzee Makuti.
Sawa sawa. Sasa nagawa jukumu.
Waume mvyengia tije nkungu, waume mvyengia tije mkungu, waume mvyengia tije nkungu. Wagamba, wagamba, wadegeta, sekulu, wagamba, waume mvengia tije nkungu, waume, waume mvengia tije nkungu, waume mvengia tije nkungu, waume mvengia tije nkungu, waume mvengia tije nkungu, wagamba, wadegeta, sekulu, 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 wagamba, wadegeta, sekulu, sekulu, wagamba, waume mvengia tije nkungu, waume mvengia tije nkungu.
Ninawaona wapo katika kampeni nzito ya kumpindua chifu. Ninawaona hakika hawatoweza. Hawatoweza.
Mzee Makuti. Hilo swala niachie mimi.
Mzee Makuti. Hiyo swala niachie mimi. Nakuomba sana niachie hiyo swala.
Sawa sawa.
Nitaimaliza.
Hebu ukaone aka kabinti. Katoto kadogo kabisa. Kumkabidhi dhamana binti mdogo sana. Hana uwezo. Nawe pia hutokuwa na huo uwezo. Eti wakulu, munasemaje wakulu? Wakulungwa, hebu niambieni kidogo. Naona hakika hawatoweza. Tena hawatoweza. Hamutoweza. Hamutoweza.
Umesikia?
Una uhakika tukawa atafanikiwa?
Sana nitampata.
Namwamini huyu.
Anaweza kufanikiwa?
Atafanikiwa tu. Mtoto mdogo sana yule. Sawa.
Sawa, haina shida.
Hakuna maoni.
Basi tuendelee na kazi yetu.
Sawa.
Kila mtu atachukua jukumu lake.
Sawa mkuu.
Usisogee hapa. Yaani wewe bwana mambo yako changamka basi jamani. Hey! Sogea huku.
Malkia. Naogopa mfalme.
Tulia, wewe unaogopa mfalme ndo nani bwana? Kwani hapa mfalme yupo?
Hayupo.
Utaenda kumwambia? Au uende kumwambia?
Hata siendi kumwambia.
Vizuri.
Silimula.
Simula. Bwana Chinduli. Umefuata nini kwangu hapa?
Kwamba chifu, nashukuru nimekukuta. Maana ujio ulikopo ujio wako. Hebu nikaribishe kwanza nikae, maana na habari muhimu sana kuhusu wewe.
Hebu kaa hapo.
Sawa.
Na kama ukimwambia
Hata siwezi kwenda kumwambia.
Acha uoga basi na wewe. Jamani, kaone kanavopepesa macho. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndiyo Malkia.
Yaani hizi safari zangu na chochote nitakachokifanya sitaki kumwambia yule mzee, umenielewa?
Sawa Malkia.
Nataka unipeleke kule juu.
Ndiyo bwana chifu, kama nilivyokuambia, ujio huu ulikopo ujio wako. Haswa na habari mbaya sana kuhusu wewe. Unajua nashindwa kumuelewa mzee Makuti.
Tulia. Tulia hapo hapo. Unanitajia mzee Makuti mimi? Wewe unajua mimi na Makuti tukoje? Na wewe Chinduli. Wewe na Makuti lenu moja.
Hapana chifu wangu, unanikosea. Unanikosea sana. Mimi mwenyewe mzee Makuti nina ugomvi naye mkubwa muda mrefu sana. Ila nimeshtuka kwa hili lilotokea. Ana uhasama na wewe. Tena akatangaza kukungoa hapo.
Chinduli. Najua taarifa zako zote. Wewe na mzee Makuti lenu moja.
Narudia tena chifu wangu. Mimi sipo kwa Makuti. Nipo upande wako. Na tunavyoongea kwa muda huu, kwa sasa hivi moto utawaka. Kuwa makini sana juu ya hilo.
Moto utawaka kivipi?
Mimi nimekuja kutoa taarifa tu kwa kuwa nakupenda chifu wangu.
Hiyo taarifa kuna mwingine anajua kijijini hapa?
Hapana.
Basi fanya shh. Watajua kwamba mimi ni chifu. Chifu Machaku. Chifu Machaku ndo mimi. Wataka kuona mwamba wangu, uchifu wangu, nitawaonyesha.
Bado sana.
Shoga yangu naye mzembe.
Si upo shoga yangu na kwa nini?
Ila ndo ufanye fanye hivyo.
Fanya haraka. Tuanze lini shoga yangu?
Inabidi wewe uanze kazi kukushinda na uniombe msaada mimi.
Sio kazi kunishinda, wewe tuanze wote kwa pamoja. Unajua wewe shoga yangu wa damu.
Wewe huwezi yaani ukimtafuta chifu huwezi kumkosa. Maana
Wewe ukienda wewe na hiyo rangi yako na imani hatoki.
Au sio? Jaribu shoga yangu.
Kazi kwako, utanipa mrejesho.
Nitakwambia.
Wewe ni mrembo.
Kumekucha kabisa shoga yangu.
Ni zangu wewe ungelikupata ni zangu. Kwa babake mama yangu eti babangu.
Watu msubiri tumchambe. Je, anaenda wapi shoga? Atakuja hapa siku moja.
Wewe unanichanganya. Naanguka kwa taifa yenu. Umeelewa? Naanguka. Eh? Eh? Naona bana. Eh? Eh, niambieni. Vipi mrembo? Au kwa sababu mimi nakunywa pombe. Nimekwambia hivi. Kutoka ndo ngumu tukae. Unaona bana? Kwa mimi kutoka kwako na kutoka kwenye pombe ni issue. Maana nakupenda. Uongo. Hmm? Jamaa sijui nisemeje hapo. Ila mmenivutia. Mmenivutia kama pombe ila mizidi pombe. Bwana nisabuguzi sana kwa hiyo. Au vipi? Hatu niite nikutwishe maji. Kubali.
Shoga yangu vipi hapo?
Atakuja akufie.
Acha wewe nife na nani yako. Kisha hapa mimi nife. Nikashindwa kufa vitani. Vipi? Kweli leo na mkosi. Mwanzo nilikakutana leo nakutana na pala.
Simama juu. Simama juu Nguchiro wewe. Tulia kama moja, tulia kama moja. Tulia.
Silimula.
Simula.
Silimula.
Simula.
Samahani please, nilikuwa na maongezi na wewe.
Uko na maongezi na mimi?
Mm.
Sawa. Ah, nakusikiliza. Ulikuwa na shida gani?
Unajua kuwa wewe ni mzuri.
Naota au ni maneno yako, matakwa yako mwenyewe?
Sasa kwa nini niote? Sioti, ni mwenyewe tu. Yaani katika kupita pita zangu kijijini hapa sijawahi kuona mkaka mzuri kama wewe.
Ah. Sawa. Nashukuru kusikia hivyo. Ila labda kuna kingine umeagiziwa na mtu?
Kwa nini nitumwe?
Ujue unaweza kuwa ukawa unanitega vile.
Amna, ni maamuzi yangu mwenyewe.
Sawa. Ila chunga sana maneno yako.
Nikimpata yule nitakuwa malkia. Wanakijiji wote wataniheshimu. Kaka ni mzuri. Jamani, sitokubali nikose kabisa.
Silimula.
Simula.
Nilikuwa na shida na chifu.
Ndiyo yupo.
Naomba kaniitie.
Pala dudu.
Silimula.
Pala dudu. Simula. Nipe ripoti pala dudu.
Chifu, ile kazi ulionipa mimi kwangu ni ndogo, hata kwangu mi. Na yule mtu tayari nishamweka mikononi.
Pala dudu. Mbona kazi inafanya hii?
Ndio chifu.
Dakika chache tu. Unasema kweli pala dudu?
Nishamkamata, nimemtia sehemu husika.
Safi sana. Usinicheleweshe, nipeleke nikamuone huyo mtu. Na kukubali pala dudu.
Nguchiro mwenyewe yule pale.
Safi sana. Safi sana. We kijana, wewe si ndio unasambaza taarifa mbovu juu yangu mimi? Sasa kwa taarifa yako, upo chini ya himaya yangu. Pala dudu, nitakutafutia zawadi kubwa sana. Pala dudu. Safi sana. Yaani umenifurahisha. Uniletea huyu mbu huyu.
Kwani
Wewe unaweza kusumbua uongozi wangu wewe?
hapana, hapana.
Mtoto mdogo sana huyu.
Ikiwezekana.
Kimya wewe, kimya wewe. Kimya.
Unamdhihaki chifu wetu.
Hapana.
Wewe unauliza swali chifu?
Naomba tu.
Kaa kimya. Kaa kimya. Pala dudu. Hakikisha atoki huyu. Hakikisha atoki.
Sawa chifu.
Zawadi yako ipo.
Sawa chifu.
Ila unacholinda kinaliwa.
We! Kelele! Utachezea kirungu.
Huu ni upumbavu gani aliofanya huyu? Eh? Yaani mimi kulifanya mambo kama haya? Miogo paka miogo yangu. Hii ni nini? Hey. Tukae! Tukae! Wewe fanya haraka! Changamka, changamka. Yaani kaingia kwenye himaya ya kijiji, nipe ndege yangu. Atajuta. Leta. Huo peleka ndani, sawa?
Sawa baba.
Mimi naenda. Naenda. Na namfuata huyu. Kumbe ndo mwizi wangu. Yaani naangalia katika ada zangu kule. Kani gagasi sikuoni, kumbe mkimbilia hapa.
Samehe, asio mimi.
Eh? Yaani unaingia katika anga sizo. Leta huo mwogo. Takugeuza paka sasa hivi. Leta huo mwogo. Takugeuza paka sasa hivi. Apotea. Wewe unaingia katika anga za mzee Makuti. Mimi ndo mzee Makuti aliwatani kijiji kizima unanijua. Pumbavu. Ulegeta geuza paka.
Ai. Sasa wewe mlinzi bana. Unaenda wapi? Naenda kunywesha. Sasa bana, ngoja nikwambie kitu hichi kimoja. Jambo la kwanza bana, kwanza kile kibaba chako kile alukitaki. Mbele hilo jambo la kwanza. Unaona?
Wewe unasemaje? Toka bwana huyu pamoja.
Una
Wengine wako wapi?
Mbona ghafla Mzee Makuti?
Yaani zoezi letu ndo tunaanza leo. Yaani nimeshagafilika. Nimeshaona kuchelewa.
Umetuita ghafla?
Niba iwe ghafla. Ananisumbua sana katika kichwa.
Tunaanza leo zoezi?
Eh. Nimwacha tukae. Wewe nikamwita.
Ghafla sana.
Makuti.
Kamuita nani huyu?
Bwana Makuti. Huu ndio upuzi unaofanya.
Kamuita nani?
Makuti. Hakika unitambui vizuri.
Kakuita nani wewe?
Nilishakuonya awamu ya kwanza. Naona bado unarudia mchezo wako. Hakika unitambui vizuri. Na hiki ndicho kigurupu chako. Nilikupa onyo awali. Hukuzingatia. Kile unijui kama mimi ndiye Milungo. Hakika nitakuangamiza.
Hiyo mikwala hiyo. Ambu Janeti.
Ninasema
Silimula. Sirimula.
Sirimula. Nifuate mara moja.
Sawa sawa.
Mke wangu sakaza sakaza, hii nikafue sakaza sakaza, hii. Ah, nimesahau sabuni. Sabuni muhimu, sakaza sakaza.
Waume mvyaingia tije nkungu, waume mvyaingia tije nkungu, waume mvyaingia tije nkungu, waume mvyaingia tije nkungu, waume mvyaingia. Karibu. Karibu Chifu Machaku.
Asante sana mganga Malungu.
Mke wangu. Ah! Hivi huyu Mbise anitafutia mimi nini? Ah! Hata mimi ananiibia. Chinduli mimi naibiwa na Mbise. Ah! Hapa kijijini hakuna mwizi kama Mbise. Ah! Mbise! Namgeuza sehemu zake za siri zinakuwa nyuma nyuma mbele. Mbise!
Karibu, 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 karibu. Karibu Chifu Machaku.
Asante sana Mganga Milungo.
Ndiyo, ndiyo.
Leo nimeona nije mwenyewe kilingeni kwako hapa.
Karibu sana. Karibu sana. Naona umefika na familia.
Nimekuja na familia yangu yote hapa.
Ndiyo. Ni nini shida yako?
Mganga Milungo.
Ndiyo.
Naona mzee Makuti bado anaendeleza ule uhasama wa zamani.
Usijisahau Chifu Machaku. Naam, naam.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Wana mafanikio makubwa na hawatofanikiwa pasi na mimi. Vinginevyo wanaweza wakakwama.
Ndiyo Milungo.
Wanatakiwa wawe karibu sana na mimi mganga Milungo.
Mzee Milungo, Mganga Milungo.
Hakika. Naam.
Nakutegemea wewe katika uongozi.
Usijali. Usijali katika Na.
Mganga. Tunakuamini katika utawala wetu.
Ndio.
Wa himaya ya kaya hii.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kutuangusha wewe
ndio.
Na sisi tunafeli vile vile.
Usijali katika hilo.
Hakika tuna maadui wengi sana, kumbuka hilo.
Kabisa kabisa. Ninajua yote hayo.
Namwamini 100%.
Hakika tatusimamia.
Hajawahi kuniangusha huyo. Toka nianza kuwa naye hajawahi kuniangusha.
Kijana, ondoa shaka. Mimi ndiye mganga wa kaya hii. Ndiye mganga wa kijiji hiki.
Mzee Milungo.
Naam, naam.
Acha sisi tuondoke.
Ndio.
Ila kazi na kuachia wewe.
Karibuni sana.
Mzee Makuti asitusumbue yule.
Hawezi kuwasumbua, mtoto mdogo sana.
Asante sana.
Katika hilo.
Basi tupo pamoja.
Asanteni sana. Karibuni.
Twende mganga, tuondoke.
Waganga mzengia tije fungo. Waume nzengia tije fungo.
Mimula. Chinduli. Shida nini ndugu yangu?
Mloka. Silimula.
Simula. Chinduli ndugu yangu. Kwani shida nini?
Mloka. Mbise wa kuniibia mimi.
Mbise amekuibia?
Nafahamu fika kijiji hichi hakuna mwizi zaidi ya Mbise. Hivi hujanionea Mbise hapa?
Ah, Mbise sijamuona. Amekuibia kitu gani huyo Mbise?
Mloka ndugu yangu, nilikuwa nafua. Nimeingia ndani, ghafla natoka nje nakuta nguo zangu zote kabeba. Na nahisi nyoyo yake kwa sababu namfahamu kishindo chake, namjua vizuri sana Mbise. Hata ujio wake naujua. Wa kuniibia mimi.
Da. Sawa, wewe mtafute, ila huko mimi sijamuona.
Sawa. Nikimpata ama zake ama zangu.
Da. Basi sawa ndugu yangu.
Yangu Misukwa. Umemsikia mtaalamu alivyokuwa anaongea pale. Malangale. Wewe mwenyewe ulikuwa shahidi alivyokuwa anaongea mtaalamu. Inabidi uongeze umakini zaidi.
Sawa, bila shaka. Mimi nipo makini sana katika hiki kijiji.
Na kutambua kwamba tuna uhasama mkubwa.
Mzee Makuti ametangaza vita na sisi.
Ah, sawa. Mimi nipo makini katika hilo.
Nimesoko mke wangu.
Sawa, nimekuelewa.
Mbona hauko sawa?
Sawa chifu, nimekuelewa. Na wewe Malangali, upunguze safari zako zisizokuwa na maana.
Unapopita mtaani unajaribu kuchukua maoni ya watu.
Chief! Chief! Niacheni na chifu shida zangu.
Nani mwacheni wazi. Mwacheni huyo. Mwacheni aje.
Chief!
Mwache atoe malalamiko yake hapo.
Pia mnajua kichonipata kitu gani? Chief! Nimeibiwa nguo zangu zote. Na nahisi huyu atakuwa ni Mbise, sio mwingine.
Mbise? Hebu msaidie wewe. Maana Mbise tabia ya wizi hajaacha bado.
Hakuna mtu mwingine hapa kijijini kwetu zaidi ya Mbise.
Bwana Chinduli, una uhakika gani kama ni yeye? Na kwa nini mtuhumu mtu kwa kosa ambalo asolijua?
Kwa hakika ni Mbise.
Nahisi maana ujio wake na ufahamu na najua kishindo chake pia.
Bwana Chinduli, tuachie hilo swala.
Chifu, nakuachia wewe chifu. Ila akiingia kwenye mikono yangu Mbise.
Mtoe. Tutashughulikia swala lako. Hilo swala lako utalishughulikia.
Chifu.
Mtoe.
Nakuachia wewe chifu. Mimi nikutana naye ama zake ama zangu naua.
Simla.
Simula. Tukae. Hujanionea Mbise hapa?
Mbise? Sijamuona Mbise mimi. Mbona kama inaonekana una jazba hivyo?
Mbise wakunibia mimi?
Mbise? Mbise kakuibia wewe?
Nikimkamata ama zake ama zangu. Na tunafahamu kijijini hapa hakuna mwizi zaidi ya Mbise.
Pia Chinduli.
Wakulu, naomba. Asante. Asanteni sana wakulungwa. Asanteni. Asanteni sana.
Mzee.
Naam, naam.
Sulimu leo.
Simula.
Naam, karibu mzee.
Asante. Naona unafanya usafi.
Mzee wangu.
Sawa sawa. Ni vizuri.
Ah, vipi bwana? Kuona saizi porini vipi?
Ah. Nimetoka kutafuta tafuta madawa huku.
Ndio. Haya mzee, karibu bwana.
Ah, asante sana.
Karibu mzee wangu.
Nashukuru sana.
Haya bwana, sisi tupo naendelea hapo.
Haya haya, chapa kazi.
Haya, asante mzee.
Msaada.
Dada, kulikoni?
Nimeumia.
Umeumia na ni pole.
Asante.
Imekuwaje?
Nimeumia.
Shida nimepatwa na nini? Eh?
Nimechomwa miba.
Wapi? Pole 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 pole. Pole pole dada. Ulikuwa unatoka wapi?
Mtoni.
Pia unaelekea wapi?
Nyumbani.
Ah, umeumia sana. Nakusaidia sawa? Tulia, usio na wasiwasi.
Silimu.
Simula.
Mume wangu.
Naam, mke wangu.
Una habari kama Mbise aliiba mbuzi wa chifu?
Taarifa hizo sina mke wangu.
Mume wangu.
Naam.
Taarifa ndio hizo hapo. Kama Mbise aliiba mbuzi wa chifu.
Mbise huyu Mbise unamjua mimi?
Huyu huyu tunayemjua sisi.
Lakini mke wangu hizi taarifa kijiji kizima anajua?
Hapana mume wangu.
Wewe umezipata wapi hizi taarifa?
Ila mimi nina uhakika kama kaiba mbuzi wa chifu.
Sasa basi hili swala mimi nitazifuatilia, sawa?
Sawa mume wangu.
Nitazifuatilia hizi taarifa. Maana hizi taarifa ukisema kwamba uanze kuzitambaza kijiji kizima, mambo yatakuwa makubwa. Unajua kuna ugomvi mkubwa sana sasa hivi.
Ndiyo mume wangu.
Basi niachie mimi nizifuatilie hizi taarifa.
Ila usije ukamwambia mtu yoyote.
Wewe ndio umenifikishia mimi taarifa, mimi sijui taarifa zozote.
Nimekuelewa mume wangu.
Niachie mimi nitazifuatilia mke wangu, sawa?
Sawa mume wangu.
Haya.
Inabidi mimi nirudi nyumbani nikaendelee kupika.
Basi sawa, kama maandalizi tayari yashaandaliwa kule. Wewe kamalizie.
Haya mume wangu. Sawa, hizo taarifa ni za moto moto mume wangu.
Haya basi mke wangu. Mimi ngoja niendelee basi hapo.
Kufikisha nyumbani. Acha mimi niondoke.
Asante sana. Karibu sana kunisaidia.
Nashukuru kusikia hivyo pia.
Karibu tena.
Mungu atakujalia utapona. Acha mimi nikukimbie.
Haya, asante.
Vipi tena? Tukae. Vipi tena binti yangu? Simula. Ah. Pole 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 pole. Imekuwaje?
Nimeumia kisimani baba.
Ah, umeumia kiasi hiki? Ah. Pole.
Asante baba.
Kwa hiyo imekuwaje kwaje mpaka na nani amekuleta?
Kuna kijana akanipa msaada njiani.
Unataka kuniambia ni kijana gani?
Hata simfahamu babangu.
Katoka sasa hivi au?
Katoka sasa hivi.
Sijamuona. Na mama ametoka muda sana.
Sasa hivi muda si mrefu baba.
Ile tatizo nitalitibia ile. Kwa hapo umechoma na miba?
Eh, baba.
Sasa nitakutibia hilo tatizo. Utapona. Sawa?
Sawa baba.
Haya.
Baba, samahani, kuna kitu nataka nikuulize.
Ah. Ah. Sawa binti yangu.
Hii taarifa mbona ya ghafla? Ila ngoja nikasikilize. Ila baba, mimi naona sana unampenda dada Amira sana.
Yeah. Tukae, tukae. Mbona nawapenda wote? Eh?
Baba, hilo naona wazi, unipendi hata kidogo.
Amira nampenda. Na wewe binti yangu nampenda, tena wewe ndio binti mkubwa kuliko hata yule. Tena wewe ndio nimekutafutia, nimekupitia tabu sana. Mpaka kwa wataalamu tumekwenda. Wewe umekuwa mkubwa. Hapana binti yangu, wote nawapenda.
Ila baba, mimi unanionyesha wazi, unapenda sana dada Amira. Tofauti hata na mimi.
Yaani kwa kweli hata jembe lenyewe sasa hivi hapa nahisi lishafika mwisho, kwa sababu hizi taarifa hizi zishanichanganya changanya tena hapa. Hebu kwa naenda huko nyumbani nikasikilize vizuri. Ah. Silimula.
Simula.
Hapi bwana?
Alo salama.
Eh, za siku nyingi.
Tunamshukuru Mungu bwana.
Eh, bwana kuna taarifa hapa kijijini umezipata?
Mbuzi? Eh. Mbuzi wa chifu. Yaani ule ulinzi tuliokuwa nao pale. Kuna mbuzi tena kaibiwa.
Ameibiwa mbuzi hapa.
Eh, bwana we.
Eh.
Tukae. Nakuita tena mara ya mwisho, tukae. Hivi unajua maana ya neno tukae?
Sijui baba.
Ni vizuri sana ukiwa hujui, ila hapa nitakuelewesha. Tumekaa zaidi ya miaka 6 kumtafuta mtoto wa kwanza na mama yako. Tena usinikumbushe machungu, maana marehemu mama yako alikuwa tunapendana sana.
Mpaka ilifikia hatua kijijini kote hapa wakasema wale watu watakufa kaburi moja, watazikwa kaburi moja. Tumekaa muda mrefu, ila tulipopata hiyo dawa kwa ule mtaalamu yule, leo tumekupata wewe, ndio bado tumekuita ile jina la Tukae. Sijui umenielewa binti yangu? Kwa hiyo mimi nakupenda na kupenda vilivyo, na sio wewe tu, hadi yule mdogo wako Amira nampenda vibaya mno, kwa sababu yani wewe kama ulifungua njia ya yule mdogo wako. Fikiria hivyo. Sawa?
Sawa baba.
Yani ukiongea hivyo yaani unachukua mkuki unatoboa katika kidonda ambacho bado kibichi. Sijui umenielewa?
Sawa baba, ila kumbuka nakupenda sana babangu.
Na mimi hata mimi siwezi kuficha kificho changu cha kukupenda wewe.
Nakupenda sana babangu.
Usijali, usijali, usijali. Usijali. Sawa?
Sawa baba.
Hapo kidonda ugua pole. Dadako atarudi tu. Sijui umenielewa?
Sawa baba. Nimekuelewa.
Sasa wewe pumzika hapo, mimi niko ndani.
Sawa baba.
Hatari ase. Bwana, mbuzi wa chifu kaibiwa kweli?
Mbuzi wa chifu ameibiwa.
Huyu kijana ametokea wapi?
Huyu bwana nasikia Mbise.
Mbise. Kijana uvumi wake unakuja kuja. Na usikia sana kwa mbali, lakini sijapata taarifa hasa. Hivi sasa ndio umenijulisha. Ndio napata hii taarifa kwako hasa.
Basi mimi ndugu yangu ngoja nizifuatilie zaidi.
Basi fuatilia.
Ngoja nizifuatilie.
Fuatilia, na sasa ushaniweka nishakuwa tayari.
Ndio.
Na mimi nitamjuza mwenzangu. Sijui kalichukulia juu juu kumbe halina uhakika.
Kweli kabisa.
Lifanyie kazi tu. Lakini alo kwa chifu ulinzi tulionao. Bwana ameibiwa mbuzi. Bwana wewe lifuatilie bwana. Haya bwana.
Haya, asante.
Hiki kijiji na himaya yote hii sikuwahi kukutana na mwanamke mrembo kama yule. Kwa mara ya kwanza ndo nashuhudia mtoto mzuri kama yule. Roho yangu linaniuma sana sana sana. Yule nitafanya kila bidii mpaka nimpate, nikiwa kama mimi mtoto wa Chifu Malangale.
Malangale. Malangale. Wewe Malangale wewe. Muda wote mimi napoweka sauti yangu haunisikii. Yaani unanifurahisha sana. Sasa nisikilize nikwambie hivi. Huu utawala hautakuja kuupata kamwe. Si unanielewa vizuri eh? Na hapo umekaa unaanza sijui babako eti akija kufa huko utakuja kulisi wewe. Yaani hapo haulisi hata mnazi. Labda nikuonee huruma tu kwa sababu ni mwanangu. Uje kwa kijakazi wangu. Malangale, kwisha habari yako.
Silimula.
Simula. Kwata.
Naam.
Unatoka wapi?
Natoka shamba kukagua.
Oh, shamba.
Lakini kuna ujumbe nimeupata. Ujumbe huo unamhusu kijana mmoja anaitwa Mbise.
Mbise.
Huyo kijana
Mbise huyu huyu unayemjua huyu kaiba mbuzi wa chifu.
Ha? Mbise?
Mbise huyu huyu.
Mbise na ujua mie?
Huyu huyu unayemjua hapa kijijini kwetu.
Babangu mwenyewe alimuibia miogo.
Ah! Jamani. Hivi Mbise ana matatizo gani jamani hapa kijijini?
Mwenzangu, sielewi.
Kwa hiyo sasa sisi tunafanya nini? Na wakati hatujajua mpaka sasa hivi kama chifu anajua.
Na chifu ninavyomjua mimi.
Kuna kijana ametokea ni mwizi katika hichi kijiji chetu.
Ameiba nini na ni nani kijana?
Huyo kijana anajulikana kwa jina kama Mbise.
Mbise.
Ndio.
Kwata?
Ndio.
Ameiba nini tena huyo kijana?
Huyo kijana ameiba mbuzi wa chifu.
Ameiba mbuzi wa chifu?
Ndio.
Anaibewaje mbuzi wa chifu na nyinyi mkiwepo?
Bwana Malangale, hili ni jambo la kushangaza.
Mleta uzembe kwenye kazi eh?
Hapana.
Asante, nashukuru kwa taarifa yako.
Sawa.
Lakini nitamtafuta Paladudu.
Ndio.
Hilo swala lifuatilia haraka sana.
Sawa.
Paladudu.
Silimula.
Simula. Nimekuja hapa kwa ujumbe mfupi tu.
Nakusikiliza.
Jana anasumbua sana mitaa hii. Katekemaya na kijiji wote. Amekuwa akifanya uhalifu mwingi sana. Hapa kijijini kuna mtu anasumbua sana. Anaitwa Mbise. Sasa namhitaji haraka sana.
Mbise, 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 Mbise. Mbise, Mbise, Mbise.
Kwa vile Paladudu nakuaminia, yule kijana namhitaji haraka sana. Na leo tena hii isitoshe kaiba mbuzi.
Kumbe huyo ni kunguni tu. Huyo ni kunguni tu. Hilo swala nalimaliza.
Kabla hajafika kwa chifu.
Mwana chifu, usio na shaka. Usio na shaka. Wewe nenda kwa amani. Hilo swala mimi nalimaliza. Huyo ni kikunguni. Kaiba mbuzi.
Kaiba mbuzi. Yule kijana anamhitaji haraka sana.
Kijijini Mbise kaiba mbuzi wa chifu.
Ha? Mbise?
Mbise huyu huyu.
Bangu mwenyewe kamuibia miogo.
Jamani, Mbise jamani.
Silimla.
Simula. Mbona nimesikia mmemtaja chifu hapa?
Hapana Malkia. Umesikia vibaya.
Kwa hiyo mimi masikio yangu hayasikii vizuri.
Hapana Malkia, ulichosikia sicho kabisa.
Wewe umesikiaje?
Nimesikia wanamtaja chifu.
Tukae.
Njali.
Tumwambie tu Malkia.
Tumwambie.
Sawa. Ni kweli umesikia hapa kijijini kama Mbise kaiba mbuzi kwa chifu?
Kaiba mbuzi?
Ndiyo Malkia.
Malkia, hili jambo analolisema ni kweli. Ni ukweli.
Kwa nini hujanipa taarifa mapema?
Taarifa Nilimpa Malangale.
Malangale ndo nani jamani eh? Kila kitu Malangale. Mbona mnapenda kunichanganya? Malangale ndo nani? Siku nyingine kurudia upuuzi, nitatoka na kichwa chako.
Simula. Simula. Karibu.
Asante.
Za hapa nzuri, za kwenu?
Safi tu, mnaendeleaje?
Tunashukuru Mungu, sijui nyinyi.
Ina maana hujasikia?
Maneno? Ah, kama sijasikia maneno gani haya?
Ni uongo.
Sio kweli. Nyie sio wambea nyie.
Sisi sio wambea.
Mimi sijasikia na mjomba wangu hawezi kufanya hivyo.
Mjomba wako ni mwizi.
Hapana, mimi namjua na sijawahi hata kusikia hata siku moja.
Tena anajulikana kijiji kizima hapa kama yeye ni mwizi wa kijiji.
Shogangu wewe muongo.
Msio wambea, mnamsingizia mjomba wangu mkamtia hatiani.
Hata kiwa mwizi utasema?
Sio nitasema.
Lazima umtetee kwa sababu wewe ni mjomba wako.
Hamna, siwezi kumtetea.
Ni kweli, ni kweli.
Nyie mtakuwa mnamuongopea. Hapana.
Na tuna ushahidi vizuri sana.
Sio kweli. Mimi nakataa. Mimi nakataa.
Unamtetea tu.
Hapana, mimi nakataa.
Kwa hiyo ina maana hujasikia hizi habari au?
Sijasikia hata siku moja.
Hata kwa chifu hujasikia mtaani?
Sijasikia. Nyie itakuwa ambea ambea, nyie ondokeni kwanza hapa.
Sisi sio wambea, lakini chifu akisikia, uhakikishe mjomba wako ananyongwa.
Waambea eh?
Hamna kitu chochote. Ondokeni kwanza, mnanichanganya.
Tunakuchanganya.
Changanya utajua hujui.
Sawa, kama tunakuchanganya. Twende shoga yangu.
Nendeni. Nendeni.
Tuondoke.
Shamba katusuza.
Yaani anamtetea mjomba wake kweli.
Yule mtu na ndugu yake lazima amtetee. Wewe hujui.
Ah, kwa kweli lakini basi sawa, inabidi tuondoke sisi.
Ndio hivyo basi.
Tukae.
Yaani
Naomba unisaidie maji ya kunywa rafiki yangu.
usijali.
Mpaka nife na kiu. Tukae. Jamani, mbona uniletei maji ya kunywa rafiki yangu? Shoga yangu, maji kama unanunua.
Nimechelewa.
Asante rafiki yangu.
Sawa.
Tukae.
Niambie.
Sana jua kuchamba jamani.
Ila shoga yangu, tukirudi nyuma, si ni ukweli?
Ni kweli anayoyasema yana ukweli kabisa. Chifu unamuonaje?
Mimi namuona yuko tu vizuri
Kabisa.
kabisa.
Sawa basi.
Niambie, au unamuonaje?
Mimi namuona kawaida tu kwa kweli. Au kuna tatizo lingine zaidi ya hilo?
Sina.
Jirani.
Eh.
Silimula.
Simula.
Jirani. Sasa hizi.
Salama.
Vipi hali?
Kwema.
Jirani bwana wanapita hapa natokea shamba huko.
Ah, ndo natoka shamba sasa hivi.
Bwana.
Karibu.
Asante. Jirani, naomba unisaidie vimaji maana nimetoka shamba hapo ule nimepigwa na jua kweli kweli.
Yapo.
Ah, nisaidie maji jirani.
Sawa.
Haya. Eh? Hii jua kali kweli. Asante.
Haya, sawa.
Haya, asante.
Karibu tena.
Haya, haya.
Sawa.
Haya.
Yule mkaka ila nimetokea kumpenda sana. Sijawahi kuona mkaka mzuri kama yule. Hivi kweli ni mtoto wa chifu? Natamani aje anioe niwe malkia. Ila kweli nitakuwa malkia? Nitapambana sana niwe malkia. Maana sijawahi kuona kijana mzuri kama yule. Ila nampenda sana. Sijui itakuwaje nikimwambia nampenda, sijui ananifikiria na yeye huko. Ila natamani niwe malkia. Tamani muda wote niwe naye. Tapambana.
Ngoja nikuache upumzike. Nishakufikisha nyumbani. Acha mimi niondoke.
Asante sana. Karibu sana kunisaidia.
Nashukuru kusikia hivyo pia.
Karibu tena.
Mungu atakubariki.
Wow! Mimi ni mkubwa sana. Mimi ni mkubwa sana. Mimi ni mkubwa sana. Mimi ni mkubwa sana. Oh! Wow! Wow!